Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, mawaidha yalitosha sana aliyeyatoa Shekhe Muharram Mziwanda, lakini mimi kwa kuwa pamesemwa eti mimi ni pambo la shughuli hii, pambo la shughuli hii ni Waislamu waliojazana hapa, ndio pambo zaidi kuliko mie niliyetajwa au pengine na wenzangu waliotajwa, kwa sababu sisi ni maimamu, lakini tusingelikuwa na maamuma wa kutosha, huo imamu wenyewe ungalipwaya. Sisi ni viongozi, pasingekuwepo hao wanaoongozwa, pia sisi kupata hilo jina la uongozi ni tabu. Kwa hiyo wenye shughuli na wenye kupamba hadhara hii ni Waislamu walioitikia wito uliotokea hapa na wao wakaja. Ninachoweza kusema mimi sina nafasi kinchi kutangaza kuwepo janga, ila kwa kuwa ni kiongozi wa dini, kwa upande wa dini na mtazamo wa kidini, nchini kwetu kuna majanga. Kuna majanga ya ukatili wa kijinsia, hilo ni janga. Kuna majanga ya ukandamizaji wa watu kuwakandamiza wengine, hilo ni janga. Kuna majanga ya kuuana. Ukisoma kila gazeti kila asubuhi unakuta watu wanauana, hilo ni janga. Wajane wanadhulumiwa haki zao, hilo ni janga. Mayatima wanadhulumiwa haki zao za mirathi yao, hilo ni janga. Ingelikuwa watu wanafikiria sana vizuri, ilikuwa wakati huu ni wakati ambao haja ya kujirudisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pengine ni haja zaidi kuliko pengine wakati wa Makuraishi na vituko vyao. Mtume amekuja kwa Makuraishi kwa sababu ilikuwa Makuraishi pale wanaua watoto wadogo, wanawake wachanga. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Lakini pia kulikuwa na mtindo wa al-akhdhu bithari, hilo sasa limerudi. Kulikuwa na mambo ya ovyo ovyo ya kuuana kwa sababu tawafu tafi, hayo yamerudi. Haja ya kuwepo tena ndani ya majumba yetu na maisha yetu ya siku zote kuwepo Mtume ipo zaidi, ingawa Mtume amentakil ila rafiqi al-a'la. Msemo huu mawahabi hawaupendi huu, intiqalu rasuli ila rafiqi al-a'la. Mawahabi wanataka tuseme Mtume kafa, yani wapate kumfananisha na mimi na wewe, kufa mimi na wewe, watu ambao udhu wetu tabu, hadathi yetu tabu.
Ukiwa na udhu kama una hadathi, na ukiwa una hadathi kama una janaba. Watu gani? Haja jamani, kwa sababu mimi leo nimeshuka kwenye daladala pale Mnazi Mmoja, nia yangu nichungulie magazeti kutizama jambo la kesho, ndio ilikuwa nia yangu. Jicho limeangukia kwenye mauaji, nikasoma habari za watu kuuana. Baadaye ile habari mpaka imesahau, hata sijui kesho itakuwaje na jambo gani ndani, potelea mbali. Lakini kwa sababu siwezi kuacha jambo muhimu, nikaanza kushughulikia habari ambayo la yusmin wala yughni min juu. Watu wanauana, halafu kuna watoto wetu, orodha ni majina yetu kina bini sisi, ambao wamejipa jina la Panya Rodi, Panya Rodi, na wale karibu nao watazaa, watatokea Panya Rodi ibni Panya Rodi, watazaa wale vitoto vibale vile vishaanza kuchakalika chakalika vile, Panya Rodi watazaa abna Panya Rodi, na baada ya miaka 10 hafada Panya Rodi, vijukuu vya Panya Rodi. Na naamini baada ya miaka 20 msamiati huu watakuwa fashion hiyo ya kuita Panya Rodi wataiacha, huenda wakahamia kwenye paka rodi au mbwa rodi, na sihasha ukasikia kwamba nguruwe rodi. Hali hii inatubidi, inatulazimu tumrudishe Mtume majumbani mwetu na mafundisho yake yarudi ndani ya majumba yetu. Tuhakikishe tunawaokoa watoto wetu kujipa majina ambayo kusema kweli Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Lakini wao wamejipa wenyewe lakabu ya Panya Rodi. Mungu anakataza msipeane majina mabaya. Watu wameamua wenyewe kujipa majina mabaya, Panya Rodi. Na baba akimuona hamuoni panya wake Rodi, anasema panya wangu Rodi yuko wapi? Maana hajarudi, hajaleta kitu. Wapo wazazi huko wanashangaa, huyu leo hajarudi, kafa nini? Wazazi yani hata mwili haumsisimki kuona mtoto wake huyu ambaye amejiita Panya Rodi hajarudi mpaka leo. Hawa wazazi, yani wazazi wenyewe ushakuwa na wao, sijui sasa ni waiteje wazazi hao, ni waiteje Waislamu? Mimi nawashangaa sana wale Waislamu wenzetu ambao wamesema wanajiita wasomi wakati huu, eti wanasema maulidi bida, wanasemea kwa pani maulidi bida, maulidi bida. Maulidi ni mkusanyiko huu wa kusoma Qur'ani na kusoma sera na maisha za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na adabu na akhlaqi zake. Ad-dinu husnul khuluq. Na mawaidha haya yanayotolewa na mashekhe hawa ndiyo maulidi. Unaamua kuyaita haya maulidi haya kuwa ni bid'a, na ili hali kesho na kesho kutwa kutakuwa na fiesta. Wama adrakum ma fiesta, laana laana, mabaya. Nilipita kwenye fiesta moja pale, nimepita ndiyo, nikaona maskini, inna lillahi, maana nimepita wakati ndiyo hasa usiku umepevuka kidogo, balaa aliyokuwepo pale. Nikapita tena siku ya pili kufuatia taarifa asubuhi, kondomu zilizozolewa pale, na wengi wao ni watoto wa Kiislamu.
Halafu unasema maulidi bid'a, kwa maana kwamba waache kuhudhuria hawa hivi walivyohudhuria, wajazane katika laana ile ambayo haituongezei chochote sisi kitaifa. Yani hatupati kodi nyingi wala hatujengi lolote pale, ni laana tu. Badala ya kuipigia kelele laana ile ya kuharibika watoto wetu hawa murahiqin, unakwenda unapiga kelele maulidi yasisomwe, yani watu wasikusanyike kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wasiseme hivyo, wende wakakate viuno pale. Jamani, viuno vinahitaji kujifundisha navyo, ni vitu ambavyo Mungu kajalia vinakuja automatic tu. Kuna mtu asiyejua kukata kiuno hapa? Niambieni, yupo? Ha? Yupo? Ni kitu Mungu kiumba baadaye, hata ni hichi kinakuja automatic tu, kwa sababu kiko katika mishipa. Mshipa huu nani, katika ile mentality yetu ipo hiyo ya kukata kiuno. Sasa inahitaji mpaka yale yote inatakiwa yale. Tunaacha kusema kweli, alafu kuachia watoto wetu wanaharibika tu. Laana. Mtu unaacha kutafuta la kusema la maana likawafaa watu na likafaa taifa. Unakusema maulidi bid'a, yani kuzaliwa kwa mtume ni bid'a. Kazaliwa wewe, si umezaliwa wewe? Ukiambiwa kuzaliwa kwako wewe bid'a utakubali? Unathubutu kusema mtume kazaliwa bid'a? Unasema dhalala. Jamani, kweli kweli sisi tunajua tunachosema. Mimi nasema inabidi tujitahidi kuwachunga watoto wetu, tuwachungie huku, wa ila watakuwa panya rodi na kesho kutwa paka rodi na mtondo kupwa mbwa rodi na kesho kutwa ijayo nguruwe rodi. Lakini pia yakishindikana huko kwenye rodi, watakuwa panya hausi. Ndio watakuwa panya hausi tu wale, na wakija panya hausi kila kitu kilichoko ndani watachukua kila kitu, hawabakishi. Heri ni za mkeo, za mama yao, nani, wote watamkomba tu, watakuwa si ushatoka kwenye rodi, sasa wako kwenye hausi. Na wenye hausi wametangulia muda mrefu. Niambieni, kwa wale watoto ambao wamepata mtihani ule wa kuvuta unga, hawakumaliza vitu kwao. Kila siku kuna mtoto mwingine aliniambia, Sheikh Yusuf Manzi aliiba shati lake mwenyewe alfajiri, kalifua usiku, alfajiri kaliiba mwenyewe. Anashinda, nashinda, ushindi, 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 kwa achukua shati lake mwenyewe. Tuwaachie hawa kweli. Sasa yule ni panya house yule anaiba shati lake mwenyewe. Lakini taarifa aliniambia huyu hapa mjumbe wa halmashauri nini, mjumbe wa nini, mjumbe wa wadhamini huyu aliniambia Tandika, alikwenda mazikoni, ndugu yake kafa, katika wale wavuta unga, ndugu yake kafa, lakini yeye hana habari mwenzie huko alipokufa nyumbani. Kenda kutembea huko na mihangaiko yake, karudi kaingia chumba kile kile wanacholala lala, mwenzake ndo kalala kafa. Yeye hana habari na watu wako kwenye matanga, yeye kaingia chumbani moja kwa moja, ile shuka alofunikwa mwenziwe na yeye kaenda kuivuta ile, kasogea huko, basi shuka yenyewe unajifunika peka yako. Watu wanamsikia anaongea na marehemu anamtaja kwa jina lake, bwana jamani, chukue shuka basi. Hayo ndio maisha mnayotaka kweli kwa watoto wetu yawe hivyo? Kafa ndugu yake, yeye hana habari, hajui. Anawakuta watu wamelala matanga, hajui nini kimetokea, na moja kwa moja chumbani anakwenda kumnyang'anya shuka mwenzie ambaye yuko uchi yule. Maiti ukimnyang'anya shuka yake bado ana nguo alizoshinda alizokufia, sio umeshamtoa. Sasa mimi sitaki tupoteze muda hapa. Huo ujinga wenu wa kusema maulidi bidaa uishe huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Uthman Khamis bado.
Hii ni Mtoro TV.